Thank you very much. Mtumishi wa Mungu Brother Joshua, tumpigie makofi kwa mara nyingine kwa kipindi kizuri sana ambacho ametuelekeza cha maombi. Tunaanzaga na maombi, alafu baadaye ndio tunaingia katika ibada ya kusikiza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Naomba mketi chini na Mungu awabariki sana kwa kuheshimu neno lake. Amen. Salimia mwenzako, mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Msalimie tu salamu za hewani. Unajua naona wengine wameanza kuhandshake. Bado corona iko, haijaisha kabisa, haijatangazwa rasmi kwamba imekatika kabisa. Kwa hivyo ni salamu tu za hewani, mwambie Bwana asifiwe. Muulize wiki imekuwa namna gani? Bwana asifiwe. Anakuambia namna gani? Imekuwa sawa? Iko chojo? Asante sana. Mimi naye nataka tu cha kwanza kabisa, nataka nishukuru. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu hawanaga shukurani, hata wafanyiwe mazuri namna gani hawana shukurani. Mimi cha kwanza nataka nikushukuru wewe. Bwana asifiwe. Wewe ambao umezidi kusimama na madhabahu, wewe mwenye hauchoki na kusema unaweza taka kuona kanisa hili likiwa kiwango kingine, wewe ndio ninaambia ni asante. Mungu akubariki sana, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu umeshikilia. Sisi ni viongozi tu, lakini wakati umesupport ni kumaanisha umeamua kukuwa msingi wa hekalo hili. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana kwa matendo yako ya ajabu. Sitaki kuwa kama kuna tumuzee twingine huku Geshagi, ukienda for example uende na gari ya nguvu. Niko na gari hapa lakini nikwambie yangu ni gari. Kuna wenye wanataka na zenye nikwambie zinaitwa matakaya kama Range Rover. Unapata kamzee kamesimama kwa barabara, kanaanza kukusimamisha hivi. Unajua kanasimamisha hivi. Na uko na Range Rover, unaona ai aka kamzee wacha nikabebe. Unakabeba. Ukishakabeba kanaingia kwa gari, kanaketi chini. Nataka nikuonyeshe watu wenye wanaga shukuru, kanakaa chini. Kakiwa huko nyuma unasikia kameanza kupiga kelele, kanaanza kusema ai, hii gari haiwezi kuwa kama ya daktari. Ai, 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 hapana, haiwezi kuwa kama ya daktari. Unamuuliza, unashindwa ni nini ana mzee anapiga kelele akiongea. Haiwezi kuwa akiguzaguzaga viketi. Unajua viketi ya Range Rover inakuwa ya leather. Ni kiketi moja ya bei kali sana. Hiyo kiketi peke yake inaweza kununua gari kama hii yenye iko hapa nje. Kiketi peke yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni gari ambayo inarejea karibu 15 million. Kwa hivyo hata viketi peke yake ndani ni very expensive. Kanashika shika kakipiga kelele unasikia tu wewe ni nani lift umekapea? Haujakalipisha? Sio taxi tu ati kameita umekasimamisha tu, kamesimamisha tu kakabeba tu roho safi tu. Unasikia kakisema hii haiwezi kuwa kama ya daktari. Kwanza sasa hiyo kako na asset ya Kikuyu. Haiwezi kuwa kama ya daktari. Unakauliza, kwani ya daktari inakuwa namna gani? Kanasema tunapakaga beji ndani tunabeba watu 20. Sasa unashindwa. Baadaye akashukuru, kaseme ni asante kwa kukabeba na gari ya nguvu ambayo ni watu wengi sana wataondoka dunia hii kabla hawajabebwa na Range Rover. Kanasifu gari ya daktari hapa, ati kanasema ati hiyo gari ya daktari inapakagwa benchi, wanakaa benchi ni ile kiketi ya mbao inakuwa imewekwa na mbao, ati wanabeba watu 20 ndani, ati ya daktari inakuwa gari ya nguvu sana. Yaani yeye anatambua tu hiyo gari ya daktari ya huko Gishagi, haezi tambua yako. Sasa ndio ndiposa nikakupea kitu ambayo inaitwa shukrani. Bwana asifiwe. Nimekushukuru sana wewe ambao umesimama na kazi hii. Bwana asifiwe. Sitaki kuwa kama hako kamzee. Kana pepo na gari ya nguvu lakini akatambui. Na karibishwi lakini kanaanza kusifu gari ya daktari. Bwana asifiwe. Sema ni vizuri kuwa mtu wa shukrani. Hata Yesu alirecognize akasema kuna watu walifanywa mazuri siku moja na mtu mmoja tu ndiye alirudi, na huyo mtu ndiye aliandikwa katika Biblia kwamba alifanya kitu cha maana sana. Walikuwa wengi lakini mmoja tu akarudi akasema ni asante kwa kile ambacho ulichonifanyia. Bwana asifiwe. Sio watu wengi wanajua kushukuru. Leo topic yangu hayuko hapo kwa kushukuru. Leo ninataka tuongee kuhusu uoga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ambie mwenzako usikuage mtu muoga. Na umwambie ukweli wa maneno, mwambie hebu imagine, hebu kubali ama ukatae, uoga ni dhambi mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Mwambie uoga ni dhambi mbele za Mungu. Utakapo tu kuwa mtu muoga hivi, usidhaniage ati ni kuogopa tu unaogopa, tayari umeshamkosea Mungu. Mungu hapendi muoga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu ambacho imefanya niseme hivi, utapata mtu for example ni msichana, unasikia anaanza kusema mimi sitawahi olewa. Venye niliwahi ona mama yangu akifanywa na baba yangu, sitawahi olewa. Unapata mwingine ni mama aliwachana na bwana yake. Mimi kulingana venye nilionyeshwa na wanaume, mimi sitawahi taka maneno ya wanaume tena. Unapata mwanaume alikuwa ameoa pengine bibi akamwacha, sasa ako hivyo. Unasikia akisema venye niliwahi fanywa na wanawake, mimi maneno ya wanawake nilisema wacha ikae. Unashindwa.
Mbona ukue hivyo? Mbona ukue hivyo? Kwani wakati unasema uliona mama yako venye alikuwa anafanywa na baba yako, sijui alikuwa anachapwa, na zingine unasoma kwa internet kuonyesha ati mtu akiongea kuhusu ndoa yake venye imekuwa na matatizo, venye amekuwa kigogwa kama golf. Kwani huyo mtu ndiye anakuoa? Huyo mwenye ulikuwa unaona huyo baba yako akitesa mama yako ama akichapa mama yako, huyo ndiye anakuoa kweli? Si unaolewa na mtu tofauti? Yeah? Si unaolewa na mtu tofauti? Hapo tukubaliane. Ni mtu tofauti anakuoa, si ndio? Ukweli wa maneno ni kwamba sio baba yako anakuoa. Ukweli wa maneno sio huyu mtu wa internet mwenye alikuwa anasema kwamba alikuwa anavamia huyo mama, sio huyu mtu anakuoa. Mbona useme hautawahi olewa? Bwana asifiwe. Naonaga watu wakati ajali imefanyika mahali, mtu anagongagwa ukiwa ndani ya gari ama ukiwa nje ya gari. Alafu baada ya kugongwa na hiyo gari ama pengine ulikuwa ndani ya gari ikafanya ajali, gari ndio inakujaga inakuchukua inakupeleka pale hospitali. Na gari ambayo inakuja kukuchukua inaitwa ambulance. Sijui kama umewahi jua ambulance inaendaga vibaya zaidi kuliko gari zote. Na umegongwa ukiwa ndani, yani ile yenye hata ilikuwa imekubeba yenye imekuumiza hata ilikuwa inaenda vizuri. Bwana asifiwe. Ambulance sasa inaendaga mpaka ina overlap kwa roundabout. Yaani inaenda vibaya kabisa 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 kuliko yenye ilikuwa imekubeba. Na sijawahi sikia mtu akisema, "Ai, mimi ni gari imenigonga, mimi siwezi kubali kwenda na hiyo gari mimi. Siwezi kubali kwenda na gari, niwacheni niende tu hivyo." Hakuna. Itabidi upelekwe tu na hiyo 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 gari. Na hata siku yenye utapona, kama pengine ulivunjika wakati ajali ilifanyika, unatibiwa vizuri, wakati utapewa discharge ama unaruhusiwa uende nyumbani, kubali ama ukatae, ukitoka tu hije, kitu ambacho itakuja kukuchukua hapo ni nini? Sasa mbona wewe useme kwamba sasa wewe juu uliona sijui nani akisema, sijui dada zako unasikia venye wanakupeana hadithi venye maisha ya ndoa ni ngumu, venye mtu anagonga gonga, kwani ni hao bwana zao wanakuoa? Wewe oleka bwana, niko hapa kukwambia oleka. Kama ni kuoleka unataka kuoleka, wacha kuuziwa uoga. Hebu sema mimi sitauziwa uoga. Wewe ingia ujione wewe mwenyewe, kwa sababu huwezi jua pengine yako ndio itakuwa mfano ya zingine kukua safi, na wewe una shida hapa, una shida ukisema venye hutawahi rudi kwa ndoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uoga imewahi fanya watu wengi sana wasipate baraka zao kwa maisha yao. Bwana asifiwe. Utakataa kuoleka na mtu mwenye alikuwa anakuoa, pengine ndiye angefanya maisha yako ifaulu. Alafu naanza kusema hapa tulionaga baba yako akipiga mama yako, na sio baba yako anakuoa, ni huyu anakuoa. Bwana asifiwe. Utapata msichana mrembo kabisa, kwa bahati mzuri ama mbaya anapata mimba. Alafu unapata ameenda ametoa mtoto. Inaitwa abortion. Ana abort mtoto. Hii ati ni uoga ya kulea. Mimi sioni ni kama maisha kulingana venye iko, sioni ni kama naweza kulea hii. Ni nini mbaya? Nini inakusumbua? Umejiletea shida. Tayari umeonyesha Mungu wewe ni muoga. Bwana asifiwe. Unajuaje kama huyo mtoto ndio pengine angekuja kuwa milionea, angekuja kuwa mbunge, na wewe unatamaningi, na sasa unapata wewe ndio mtu wa tamaa sana, unataka kuwa na maisha ya juu, na umeua mtoto na pengine huyo ndio milionea, the only millionaire wa kwenu ndio umeua. Bwana asifiwe. Yaani huyo ndiye alikuwa milionea. Kama ungekalea tu na mashida na mashida, miaka 18 ifike, 20 ifike, Mungu angeweza kufungua milango, pengine kakua miaka 23, 25 kakua milionea. Maisha yako yote pamoja na ya watu ambao unapenda ifaulu na maisha ikae vizuri, lakini umekachukua, umekagonga, umekaweka katika paper bag, umeenda kukatupa. Bwana asifiwe. Alafu unarudi baadaye unaanza kulia, tunataka ubarikiwe, unataka ubarikiwe, na baraka yako kumbe ni yenye ulifinya kwa paper bag ukatupa. Mungu akikuangalia hivi anaona ukiwa mshenzi sana. Anaona kuwa mshenzi sana. Na that's why utakaa safari kubwa ama utakaa maisha magumu sana kwa muda mrefu sana kwa sababu ya uoga. Uoga ndio ilifanya ukaua huyo mtoto kwa sababu ati uliogopa kumlea, ati kulea mtoto kuna gharama sana. Kumbe hiyo umetorokea gharama ya kulea, lakini na wewe utakaa masikini miaka yako yote kwa sababu kumbe Mungu akiwa mbinguni alikuwa tu amepiga hesabu akasema, jamaa amekupatia mimba na akakuacha. Huu sasa mtoto ndiye nitamfanya kila kitu yako, nitamfanya milionea. Kwani hakujaionekana milionea, lakini huyu atakuwa milionea. Na wewe hapo kumbe hapa ndio unachanganyikiwa, umeanza ujinga, unaenda kuua mtoto. Ati maisha itakuwa gumu. Nani alikwambia maisha itakuwa gumu? Si ulee mtoto. Hata Mswahili anasemaga anakujaga na sahani yake, hata kosa chakula, chakula yake iko duniani. Tena wewe sio wewe mwenye umemleta duniani, ni Mungu mwenyewe ameamua kuja, kwa sababu kama Mungu hakutaka akuja hangekuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo hatari unapata sasa, mtu angekuwa milionea baada ya miaka 20, lakini juu ya ujinga yenye alifanya 20 years ago, unapata ni kuhangaika na hangaika, akiolekaka kwa huyu, anaoleka. Alafu naye Mungu ni mjanja, baada ya hapo anakufungaga tumbo. Unapata sasa upati katoto kengine, unaoleka. Mimi nimewahi mtu msichana mrembo sana, msmart sana, anaoleka na jamaa wa nguvu. Jamaa ako na biashara, businessman, mtu ako na gari matakaya kama nilikuwa nakwambia, magari mzito. Alafu baada ya mwaka moja, mbili, tatu hawapati mtoto. Bwana asifiwe.
Hawa watu wenye unaona wengine hawapati watoto. Watu wengine hao, wakati mtu mimi ameniambia hapataki mtoto na mshukungu sana. Watu wengi wanakuwa na shida. Ukichunguza huko nyuma utagundua kuna kashida kaliendelea. Utapata pengine alitoa mimba ama alizaa mtoto na akaua. Naye Mungu akasema hautawahi kingine. Sasa unapata umebahatika kwa maisha. Ulikuwa unatorokea shida ati kulea ni ngumu. Sasa hapa umeua katoto, umekaa boti, alafu Mungu anakuletea kimutu kenye kimebarikiwa. Lakini baada ya mwaka moja, mbili, tatu, jamaa anaona huyu mtu ashikage mimba. Huyu mtu ai, mpaka watu wanaanza kumwambia nini bwana? Na wewe ni sonko bwana, huyu msichana umleta bwana alete mbegu bwana, nini mbaya? Unapata umefukuzwa kama ubwa. Kweli kabisa. Tumekaa na wewe hapa na hauna mtoto, unafukuzwa. Sasa hebu ona shida. Afadhali hata ungekaa na katoto ukalee. Hata kama huyu jamaa pengine ungemwambia uko na katoto kamoja. Watu wengine kama hawa wenye wanaangukiaga mabibi ambao hawana uwezo wa kuzaa, wanakuwa watu roho safi sana. Sijui ni kwa nini, wanakuwa watu wazuri sana. Kama ungepatana na huyo mtu, alafu ikue pengine uko na katoto nyumbani, hata umwambie uko na katoto, ungepata amekuoa uko nako katoto. Sasa hebu ona maisha yako kutoka hapo ingekuwa maisha ya nguvu, maisha mazuri. Lakini hebu ona chenye uliua ndicho kimezuia mpaka hii baraka yenye tayari Mungu amekupatia kwa mdomo yako tu kabisa hivi, lakini nikutolewa inatolewa sasa ikuondokee. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya uoga. Nataka kukufungua mawazo ujue uoga venye inaweza kukutumbukiza kwa mambo mabaya. Na that's why nikakwambia uoga ni dhambi. Kwa sababu wakati umefanya hicho kitendo ni dhambi umefanya kwa sababu ya uoga. Ati mimi kulea naona ni maisha ni gumu. Kulingana venye mama yangu alitulea na venye anatuambia venye maisha ni gumu. Sasa hapa mimi sioni kama tutawezana na katoto, tafadhali nikatoe. Sasa wewe umeingia kwa kategoria ya watu waoga. Na baraka yako pengine iko kwa hiyo kitu ulikuwa unaogopa, pengine baraka yako iko kwako katoto. Lakini haujui. Inaweza kuwa ndiko katakuja katajirike, ama siku moja pengine kama ungekatoa katika tumbo yako haungewahi zaa tena. Bahati nzuri Mungu akubariki na mtu na umwambie niko na katoto kadogo na akubali kukuoa, upate umekaa maisha mazuri. Ulikuwa umepata katoto lakini Mungu akaona ulikalea kwa ujasiri, haukuogopa hata kama uliwachiwa majukumu, ulikalea kwa upendo. Mungu naye anasema kwa sababu ulivumilia, haukukuwa kimwoga kia kuoa mtoto ama kutoa mimba, nita make sure maisha yako imekuwa mzuri, unang'aa, unakuwa mtu wa ajabu, unaolewa mpaka watu wanauliza kwani watu wanakuwa na bahati namna gani? Huyu msichana alizalia nyumbani, lakini hebu ona mtu mwenye amemuoa, ameolewa na milionea. Ni Mungu ameangalia kilio chako, akaangalia uzito wenye ulipitia kwa maisha yako, akaamua kupea kama surprise maisha mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uoga hapa nataka tuelewane na nyinyi. Uoga tuachane nayo. Bwana asifiwe. Tusiuziwe uoga. Bwana asifiwe. Tusikuwe watu wa kuuziwa uoga, ati mtu akuja aanze kukuelezea venye maisha inakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, wana wa Israeli walipokuwa wakienda, wametolewa pale katika nchi ya utumwa, walikuwa wamekaa 400 years. Bwana asifiwe. 400 years. Mungu akaamua kuwatoa kule. Lakini maandiko hapa, kuna maandiko nilisoma ikanishangaza sana. Wacha nikusomee kitabu cha Kutoka 13, Kutoka 13 tuanzie 17. Kutoka 13 ndio Exodus, Kutoka 13:17. Inasema hivi: ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Hebu sikia haya, maana Mungu alisema wasije wakagairi watu kwa hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Bwana asifiwe. Ati wana wa Israeli walipotolewa katika nchi ya utumwa, kuna njia ilifaa wapite na ilikuwa njia karibu sana wafike mahali penye Mungu amewaambia. Lakini Mungu akiwa mbinguni alikuwa amesomanisha hawa watu, akagundua ni waoga wa mwisho. Akaangalia akaona hawa watu ni kuwapitishia kwa Wafilisti. Wafilisti mnawajua kwa Bible, ni ile familia ya kina Goliath, hiyo ni hiyo mafamilia ndio wanaitwa Wafilisti. Ati kwamba Mungu akaona hawa watu ni kuwapitishia kwa Wafilisti, na usome hapa hii chini utaona vizuri. Ati lakini Mungu akawazungusha 18, lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya barakando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Walikuwa mpaka wako na silaha, lakini Bwana Mungu anasema hawa watu nikiwapitishia pale kwa Wafilisti watakuwa na shida, wanaweza hata rudi katika nchi ya utumwa, waseme afadhali nchi ya utumwa, na wako mpaka na silaha. Hebu sikia. Walikuwa na silaha, kitu cha ajabu, walikuwa baka na silaha. Lakini Mungu amewaangalia, ameona hawa watu ni waoga, hawawezi weza kucross hapo, waende wapigane. Waende wapigane na wacross. Kana nilikuwa karibu sana. Mahali penye Mungu alikuwa amewaambia ilikuwa karibu sana kama wangepita njia ya kwa Wafilisti. Lakini pale kwa Wafilisti lazima wangepiga. Na kama huyu Mungu aliwafanyia miujiza pale kwa Farao, hawa watu kwa nini walikuwa na moyo ambaye mpaka Mungu akiwa mbinguni anaona hawa watu hawawezi enda na ujasiri na wapigane na wale watu? Kwa sababu Mungu hangekubali hawa watu hawaweze.
Kwa sababu Mungu alikuwa upande wao, lakini alijua mawazo yao ilikuwa na uoga wa ajabu. Bwana asifiwe. Akasema hawa watu kuliko niwapitishie hapa kwa Wafilisti na hawawezi weza kupigana na hawa watu, wacha niwapitishie njia ya mbali. Sasa hivyo ndivyo watu wengi wako. Ungebarikiwa pengine miaka 5 ijayo ama miaka 10 ijayo ama miaka 20 ijayo, lakini kwa sababu ya ujinga wako baraka yako inapelekwa mbali penye hata pengine utakufa hata kabla hujaifikia, ama utaenda kuinusia hivi. Umeiona mtu saa zile tu ametajirika hivi ndivyo amekufa. Hiyo ni baraka, ni kumaanisha baraka yake ilirushwa mbali zaidi. Na unapata ujinga ilikuja pale nyuma. Kama angekuwa mwerevu baraka yake ingekuwa imeshafika. Hata pale saa zingine Mungu anamuonyesha tu ndiye ajue kwamba angembariki, ama Mungu alikuwa tu pale wake ni venye alimess. Ukikumbuka tu makosa yako na ugundue ulimess sana, unaenda hata kabla hujaanza kuenjoy zile vitu. Akawa Mungu akasema hawa watu nikiwapitishia hapa hawatapigana, wataogopa mpaka warudi nchi yenye nimewatoa ya utumwa. Ujiulize, miaka 400 mlikuwa mmekaa katika utumwa. Sasa kupigana kabisa na hawa watu ambao wanaitwa Wafilisti na mvuke na mwende penye Mungu alikuwa amewaambia ni gani rahisi? Si afadhali kukurosia hapo mpigane na hawa watu, mpite na mwingie nchi ya kwamba Mungu aliwaambia nchi ya baraka. Lakini kwa sababu ya ujinga wao walipitishiwa mbali. Na kule mbali ndio unasikia walianza kupitia mambo magumu zaidi. Mpaka wakawa wanakosana na Mungu juu bado Mungu alikuwa anaona weakness yao ya uoga. Nini? Wakapitishiwa mpaka kwa mahali penye kukuwa na chakula, lakini Mungu anawahurumia na wapee tu chakula kwa njia nyingine. Lakini aligundua sio watu wa kuaminika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna jamaa yuko hapa, ngoja kidogo. Kuna mtu hapa ananifurahisha sana, anaitwa Nehemia. Nehemia 6, kitabu cha Nehemia 6 nataka tusome na wewe. Nehemia 6 tuanzie 10. Nehemia 6 tuanzie 10. Inasema hivi. Huu ni Nehemia ni kitabu cha Nehemia. Wacha umsikie. Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya. Hiyo jina hata Delaya unasikia tu ni kama Delaila. Mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalo, tukafunge milango ya hekalo, kwa maana watakuja kukuua. Maana wakati wa usiku watakuja kukuua. Inajirudia tena hapo. Nami nikasema, sasa hao ni watu, kuna majamaa walikuja kuuzia nani? Nehemia uoga. Bwana asifiwe. Sikia maneno ambayo walimwambia, ati kwamba waende wakajifungia kwa hekalo, wafunge milango kwa sababu Nehemia ni kama atakuja kuuliwa hiyo usiku. Na anarudia tena, hakika utakuja kuuliwa. Hiyo ni uoga anauzwa. Ukisikia mtu akirudia kitu mara mbili, na maana anakuuzia uoga. Na that's why siku hizi tuko na msemo inasema sipangagwi ama sipanguigwi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukikubali kupangwa venye tu mtu anataka, utajipata umeuziwa uoga na umeingia box. Sasa sikia naye Nehemia. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Huyo ni Nehemia anauliza hiyo swali. Yaani mimi niende kwa hekalu nijifiche nijifungie huku? Akamwambia mko na ujinga. Ngoja sikia hapa. Sikia hapa. Ehe. Nitatambua na tazama siye Mungu. Hapo wacha nirudie hapo 11. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Huyu akakataa. Hebu sema hata mimi sitauzua uoga. Hapo hiyo ndio neno alimalizia, aliwaambia sitaingia, na hiyo mstari wa 11 naishia hapo. 12 nasema hivi, nikatambua na tazama siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu, nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Yaani ni watu walikuwa wametumwa wakuja wamuuzie uoga, mpaka walikuwa wamelipwa. Sikia hapo 13. Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope, nikafanya hivyo na kutenda dhambi. Hapo pa dhambi ndipo nataka ushike zaidi, kwa sababu kumbe uoga ni dhambi. Bwana asifiwe. 13 tusome na wewe. Ni hiyo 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 kitabu hiyo hiyo ya Yeremia. Tumesema ni 6, si ndio? 13 inasema hivi, kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope, nikafanya hivyo na kutenda dhambi, kisha wao wawe nazo habari mbaya ili wanishutumu. Yaani hiyo story yote, hiyo kipindi kilikuwa imepangwa jamaa aende ajifungie kwa mlango ati kwamba anakuja kuuliwa. Ilikuwa ni kumuuzia uoga, hakukuwa na jambo kama hilo. Lakini yeye naye akawa mjasiri. Nehemia, that's why Mungu alimtumia, kwa sababu hakukuwa mtu wa kutishatishwa, hakukuwa mtu wa kupanga pangwa. Yeye aliwauliza swali, ati mimi niende kwa hekalu nijifungie ndio nisikuje kuuliwa? Wacheni ujinga.
Wacha wewe mwenye anakuja kuniua akuja niue popote penye. Kwani ni wapi penye kifo haiwezi pata mtu? Hata kwa hekalu si bado mlango inaweza kuja na ukutwe. Akamwambia mimi sifanyagi hiyo shughuli. Lakini akarudi akagundua kumbe huyu jamaa hata sio Mungu alikuwa amemtuma, walikuwa wamejifanya manabii. Unajua kuna manabii wengine wanaweza kukuingisha baridi, kukuambia venye maisha yako iko down, venye ulirogwa na hakuna siku utakaye faulu, sijui mpaka ulete nini na nini. Hiyo yote ni kuuziwa uoga. Ukishakubali unakuwa hivyo, kwa sababu umekubali kuuziwa nini? Uoga. Nehemia akasema mimi mwezi niuzie uoga, mimi siwezi kubali. Na akawa pale chini anasema walitaka nifanye dhambi ya kuogopa. Hiyo ina maana kumbe kuogopa ni nini? Ni dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiwahi kubali kuwa mtu wa uoga. Ama mtu kuingisha baridi saa yote. Ati mtu akikwambia tu maneno tu ya kukufanya maneno ya kukutisha tisha. Sijui biashara yenye unafanya, kuna watu wengi sana wameifanya na hawakuwahi faulu. Kwani yeye ndiye anafanya ama ni wewe? Si ni wewe unafanya? Wewe fanya hiyo kazi kama ulikuwa umepanga kufanya. Kwa sababu inaweza kuwa Mungu atapitia kwa hiyo kazi. Kwanza hiyo yenye unatishiwa ukiifanya ndio Mungu atakuinua, ndio Mungu akuonyeshe wale ndio walishindwa lakini sio wewe, kwa sababu wewe ndiye anatembea na wewe. Mungu akiamua kutembea na wewe, mpaka jambo lenye watu wanakuambia hii kitu yenye unafanya watu wengi sana waliwahi jaribu. Sasa hao wengi waambie wewe sio wewe, hao wengi ni wao, lakini ni mimi ninajaribu. Kwa hivyo wewe ulifanya ukiwa na ujasiri, na hiyo ndio itafanya Mungu akuinue, kwa sababu ataona mpaka umetishwa lakini haukufanya nini? Haukutishika. Bwana asifiwe. Kuna kamzee kamoja kaliwahi pewa inaitwa lift kwa barabara. Kalipopewa lift, kaliingia ndani ya gari na kulikuwa na mzigo ilikuwa hapo nyuma, lakini hakuwa kamejua ni mzigo gani. Gari ilipokuwa ikienda hivi ikapata ajali kwa bahati mbaya. Hiyo mzigo ilikuwa imefunikwa, kako kamejua. Sasa gari wakati ilipoanguka ilibingirika kiasi. Ile mzigo yenye ilikuwa hapo nyuma na mzee hapo amejua ni nini, ikaangukia mzee. Kuangukia mzee, mzee akaanza kusema, "Woi, Mungu umeona nikufe hivi? Hasi hata afadhali ungewacha nikufe kuliko kusikia sehemu zangu za mwili zikimwagika namna hii." Haya, wale majamaa walikuwa kwa hiyo gari wakamwambia, "Ni nini mzee? Haujakufa mzee bwana, haujakufa." Akawauliza, "Mnasema sijakufa na hii ni ubongo yangu ninaisikia kabisa kabisa, ubongo wangu naisikia nikishika na mkono yangu." Wakamwambia, "Hapana mzee, hii gari inabebaga mayai." Hebu ona. Hebu ona. Haya, akamwambia, naye akasema, "Hapana, mnasema sijakufa. Mnasema sijakufa na hii ni ubongo kweli kabisa." Sasa wakamwambia, "Hapana, hujakufa mzee." Kwa hivyo anaogopa bure. Haya, alafu akapelekwa hospitalini. Bio bio wakamkimbisha kwa sababu alikuwa amegonga gogo. Kugonga gogo alikuwa amegonga gogo kidogo, lakini hakuwa amefika kiwango ya kukufa hivyo venye alikuwa dhania. Anashika mayai hivi. Mayai unajua wakati na nini na kitu inamwagika. Sasa alikuwa dhania ni ubongo, sasa ni ubongo. Mnasema sijakufa na hii ni ubongo yangu nimeshika na mkono. Ubongo ukishika na mkono utakuwa hai tena kweli? Kwa sababu utakuwa ushaenda hata huwezi kuwa unaishika. Sasa wakampeleka hospitali, hakuwa ameumia sana, lakini alikuwa ameguzaguzwa kidogo. Wakamkimbisha hospitalini. Wakamwambia, wakampeleka kwa dispensary ya Wocha. Sasa pale Wocha, daktari wa Wocha akakuja. Unajua daktari wa Wocha akikuja, hawatarajiagi kwamba kunaweza kuwa na vitu kama za ajali. Ajali sana sana inajulikana huku penye kuna gari mingi. Mtu wa Wocha, daktari wa Wocha hategemeagi kitu kama hiyo. Sasa kamzee kalikuwa kamelalishwa kamelala. Daktari alipokuja akakaguza, akasema huyu amekufa. Akaanza kwenda. Wakati alipokuwa akienda akafungua kichwa, akamwangalia kama, "Hapana daktari, mimi sijakufa." Naye ndugu ya huyo mzee mwenye alikuwa ameleta hospitali, kumbe anakuwa mtu wa bangi, akakuja akamwambia, "Wewe ndio umesomea udaktari ama ni huyu? Wewe umekufa." Na akaenda. Sasa nataka hapa nikusomeshe jambo moja. Sasa huyu mzee mpaka ilibidi anyamaze. Juu sasa anashindwa atafanya namna gani? Sasa kuna watu wanauziwako uoga. Unaweza dhania uko kwa hatari, lakini kumbe wewe ndio unajiletea hii fikira yote, hauyuko kwa hatari. Bwana asifiwe. Mpaka unafanya mpaka mshuhuda anakuja anakuambia wewe umekufa, hatujasomea udaktari. Ulikuwa unaongea na daktari. Daktari umeongea naye unamwambia daktari, hapana mimi sijakufa niko uhai. Jamaa anakuja anakuambia wewe ndio umesomea udaktari ama ni huyo mwenye ameenda? Wewe umekufa wewe. Sasa ona. Kuna watu wanauziwako uoga kiwango hiyo. Yaani mpaka uko uhai lakini mtu anataka kukuonyesha umekufa. Wewe bwana, wacha kukubali kununua uoga. Tafadhali, wacha kukubali kununua uoga. Bwana asifiwe. Hiyo kitu ambayo kwanza, kitu cha kwanza nimekwambia, uoga ati mpaka wewe ni msichana, mpaka unatoa mimba, Kwa sababu ya sasa ya venye maisha itakuwa ngumu kuwa na huyo mtoto. Inaweza kuwa wewe unaona maisha ngumu, lakini kumbe huyo mtoto ndio destiny yako. Na kwa hiyo miaka 20 yenye angekuwa ndio Mungu aanze kumbariki, ukimuua inamaanisha kwamba hiyo season yote utakuwa umekana, hakuna kitu unaongojea, kwa sababu sasa destiny yako ya baraka ama ya kuwa milionea iliisha. Uliua milionea. Uliua milionea bila kujua, uliua kiongozi. Uliua pengine hata president ama mbunge. Watoto kama hao wenye wamewachanisha, unajua kama baba yake alimwachanisha, ni kama tu mtu mwenye amekufa. Wewe sasa ni kama wewe ni kama nini, mama yatima tu bado. Hauna tofauti, kwa sababu kama mtu amekukataa inamaanisha sasa ni wewe na Mungu, na Mungu huwa hakuji penye kuna Bwana, anakuja kama mahali penye nilikwambia Mungu anachungaga watu wawili, mwanamke na mtoto yatima. Bwana asifiwe. Mwanamke mjane na mtoto yatima. Mwanaume anakuwa ako peke yake, ako kivyake huko. Ukitaka kugonga gonga mwanaume hakuna penye Mungu anasemaga atamlinda. Mwanaume ni peke yake. Ndio nikakwambia serikali inakalia wanaume ngumu na wanaume wanapitia maisha magumu kwa sababu hakuna mtu mwenye anakuwa na shughuli naye. Mwanaume ni yeye apambane na hali yake. Mungu atakuja kumtembelea, kumuinua akiwa anang'ang'ana. Bwana asifiwe. Sasa unapata kuna maandiko tena nilisoma nikagundua, sijui kama umejiuliza kwa nini. Kwa nini Yesu akanyamaza wakati alienda tu mbinguni hata kabla hajakaa sana, akaamua kuteua jamaa mbaya mwenye alikuwa anaua watu, alikuwa anaitwa Saul. Sijui kama umejiuliza. Sijui kama umewahi jaribu kufuatafuata maandiko. Nakwambia saa zingine soma Biblia. Hakuna kitabu mzuri kusoma soma kama Biblia. Ni tamu hata kuliko story book. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu, Yesu alipokuwa hapa duniani, kuna kitu Yesu aligundua. Hawa watu hawakukuwa wa kuaminika sana, walikuwa waoga kimpango. Umejiuliza wakati Yesu alikuwa anasulubiwa hawa watu walikuwa wapi? Si ukisoma Biblia inaonyeshaga vizuri. Na tunaona mtu mmoja tu ndiye alipatikana hapo karibu na alikuwa ni Petro. Petro ndiye alikuwa anakaa kaujasiri kadogo tu, kadogo sio sana, kadogo sana. Na ndiye anaonekananga pale mpaka akimkana juu ya uoga. Si unakumbuka ni uoga ilifanya mpaka amkane?
Yes.
Sasa Yesu alikuja kugundua hawa watu hawakuwa wa kuaminika. Wacha nikuambie, utajiuliza kwa nini nimeingilia hawa watu. Ninawaingilia kwa sababu wakati unasoma maandiko unaijuanga zaidi. Hawa watu ukiangalia mpaka vitabu zenye waliandika, mtu kama Petro ako sijui ni Petro inakuwa na wa kwanza na wa pili ama Petro ni moja? Tusaidiane sasa hapo, Mwagi weka akili. Ni moja tu? Ni mbili? Petro ni wa kwanza na wa pili ama ni Petro wa kwanza wa pili? Ni wa kwanza na wa pili, si ndio? Petro aliandika tu hiyo kitabu cha Petro. Haya, nataka weke masikio kidogo. Weka tu masikio kwanza. Weka tu masikio kwanza. Watu kama kina John unapata ameandika kitabu ya kwanza ya pili, tu vitabu tuwili tuwili kamoja, na wengine wao kuna wanafunzi hata wewe sasa unajua kuna wanafunzi karibu 7 ama 6 hivi wenye hata hakuna kitabu waliwacha wameandika. Umewahi hivyo? Sijui kama umewahi chunguza. Walikuwa wanafunzi mpaka hata tuwajuangi. Ukiamua sasa utaje wanafunzi wa Yesu, utanitajia wale common Petro, Yohana, wale common wako kitu kama 4 5 hapo. Wakienda kufika wa 6 mtu anataka kupotea ukumbuke, na walikuwa 12 na wawili. Hawa watu hawakuwa watu wa kuaminika vile, yani walikuwa na kauoga. Na unajua Yesu ni independent. Akijua wewe ni muoga hata kama uko upande wake, bado sijui kama unagundua hata pale Musa hakufika. Unajua Musa pia alikuwa mtu wa kusita sita kidogo. Unajua hakufika hata yeye kwa ile nchi. Unajua ni kwa nini? Kuna tumambo twingi twingi alifanya hapo katikati. Mara kuna wakati aliambia Mungu mimi siwezi kuongea, unajua mimi naongea nini? Hizo zote ni sign za kuonyesha wewe ni muoga. Na Mungu ni independent. Hata kama wewe ndio kiongozi wao na ulishaonyesha sign ya uoga, hauwezi fika. Huwezi fika. Mungu hakuagi, huwezi muhonga. Huwezi muhonga. Akigundua uko na era, hata kama wewe ndio ulikuwa kiongozi wao, bado kuna kashida. Bado Mungu ata make sure yes, atawacha uheshimiwe mpaka wakati yako ifike, lakini bado utasonga tu, utafika penye bado ulikuwa umeambiliwa. Bado itakuwa ngumu sana. Na tuhasira hasira tungine alikuwa nato hapo hivyo, mambo kama hizo. Bwana asifiwe. Lakini kauoga pia kalikuwa, hakuna kaka alikuwa anataka kuruka hiyo story. Hey, mimi hata Bwana naongeaga Bwana. Na wakati anasema hivyo, Bwana tayari Mungu ameshaanza kumuonyesha ishara. Alifaa jiamini hiyo fimbo kama alikuwa anarusha chini inakuwa nyoka. Hata kama angechukua awekelee kwa ulimi, si angeongea kama typewriter. Lakini hizo zote hafikiri yeye naye. Hafikiri. Kuna mtu bado umepewa mamlaka mkononi lakini bado na tungesomanga history kwamba Musa alikuwa anaongea hiyo ya kushindwa kuongea vizuri, lakini akifika kwa mfalme alikuwa anaweka fimbo tu kwa mdomo ya kama lollipop, anaanza kuongea kama typewriter. Bwana asifiwe. Lakini hatujaisikia hiyo. Na hiyo ilikuwa saini zingine za kuonyesha huyu jamaa kwa kauoga fulani anasumbua kidogo, lakini Mungu hakutaka sana hiyo kufuatilia. Sasa hawa wanafunzi wa Yesu ukiwaangalia tu vitabu tunye waliandika, mwingine ni kamoja tuwili, Mwingine kama Yuda kako pale mwisho pale kwa Biblia, ukienda pale mwisho Yuda, ka kitabu kingine kako tu kadogo, sijui Yuda hapo kadogo sana, kako na mistari kidogo sana. Lakini nataka uone Yesu baada ya kutoka hapa duniani akaenda mbinguni, aliangalia akaona hawa watu hawakufanya mission yangu ikamilike na ujasiri yenye nilikuwa nataka, hawakunifanyia kazi vizuri, walikuwa na uoga. Hebu imagine nenda akachukua jamaa mwenye alikuwa anafanyia serikali yake kazi kama machinery. Machinery wa kuua. Bwana asifiwe. Mtu anaitwa Paulo alikuwa machinery wa kuua, na wakubwa wake walikuwa wanamwaminia kazi sana, kwa sababu hiyo jamaa akisema ameenda mission hakukuwa na fail. Kama ni kuua watumishi alikuwa anawapiga panga mbaya sana, alikuwa anawakatakata. Akipata ukihubiri kama hiyo ndio alikuwa amekuja kupinga, alikuwa anakuja kama historia ama habari inaposomwa jioni, watu walikuwa wanajua kweli Paulo alikuwa ametembelea kijiji cha Ragas. Kazi yenye alikuwa anafanya ilikuwa inaonekana. Bwana asifiwe. Mungu akiwa mbinguni akasema, na huyu jamaa si niamue tu hii ujasiri yenye ako nayo nimbadilishe ili ujasiri ya ubaya ikuwe ya uzuri. Hapo ndipo akiwa tu anaendelea kwa mishoni yake, Yesu akamtokelezea. Ukisoma Biblia inasema ni Yesu mwenyewe. Yesu ndiye alifanya shughuli, sio Mungu, ni Yesu. Yesu alimtokelezea kwa mwangaza mkubwa sana, akaanguka. Akasikia sauti ikimuuliza, Saul, Saul, kwa nini unanisumbua? Naye akamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia, ni mimi Bwana Yesu ambaye unakaa ukinisumbua. Umenisumbua muda mrefu sana. Nimekuvumilia lakini nimechoka. Mimi siwezi kukuvumilia tena. Kumbe hata sio yeye ilikuwa ina nini. Yeye mission ya Yesu ilikuwa kumchukua, kumbadilisha kuwe wake. Hiyo matendo yote yenye alimfanyia hapo, kumwangusha, kumfunga macho, kumuonyesha nguvu zake venye Saul aliona venye huyu jamaa amefanya hiyo kamuujiza, akaona yenyewe huyu jamaa naye ni mnoma. Yaani anaweza niangusha hiyo design mpaka ninapotea macho. Na ananiongelesha na simuoni. Akaona huyu mtu ni kama ni mkubwa mzuri huyu. Huyu ni kama nikiweza kuwa naye, na imagine alikuwa anaenda kuua watu wake. Huyu ni kama sio mbaya. Tunaweza fanya kazi na yeye. Yesu akamwambia direct, mimi nataka sasa uache hii maneno ya kufanya hii shughuli mbaya mbaya, ubadilike kwa gospel. Sasa hii kazi yenye ulikuwa unafanya uichange mara moja, ianze kuwa sasa ni ya gospel. Naye Paulo kwa sababu ya kuona venye amefanyiwa na kuona venye huyo mtu ako na nguvu, akakubali mission. Alikuwa mtu roho moja. Bwana asifiwe. Alikuwa kimoda mpaka hakuwa ameoa. Unajua ukiwa muuaji, ukioa familia yako ni rahisi sana ikuje iuliwe. Sasa yeye alikuwa amejajaruka, alikuwa amejua mimi sioi, ndio hata nikikuja niwaue, nothing to lose. Yeye hana jambo la kupoteza. Anakuja na waua, lakini ukichunguza kama unaweza enda utafute katoto kake ama bibi yake umuue, hakuna. Alikuwa kimoda. Alikuwa ameamua maisha yake ni hiyo. Yeye ni mtu wa kuua na kulipwa. Sasa Yesu akaona huyu jamaa hilo yake ni mzuri sana. Jamaa ako sawa. Hii mission yake anaifanya very perfect. Anaifanya vizuri zaidi. Akaamua kumchukua. Kubali ama ukatae na usome Biblia, na kuomba tu kubariki kusoma Biblia mara mingi. Kama kuna mtu aliandika vitabu mingi kwa Biblia ni Paul. Na Paul, nikupee story uishike vizuri, Paul hakukuwa mwanafunzi wa Yesu wakati Yesu alikuwa hapa duniani. Paul, Yesu alimteua kama ameshaenda mbinguni tayari, amesharudi. Ni kumtokelezea, alimtokelezea. Paulo hakuwahi ona Yesu na macho hivi. Bwana asifiwe. Lakini wale waliokaa na yeye miaka 3, hakuna mtu mwenye alikuwa amefikisha kiwango cha ujasiri kwenye Paulo alikuwa nao akiwa anafanya mabaya. Yesu akaona huyu jamaa anaweza mtumia, anaweza kuwa kitu kizuri sana cha kutumika. Akamtumia kwa njia ya ajabu. Paulo ndiye ameandika vitabu karibu zote kwa hii New Testament. Soma Biblia vizuri ujue. Wakorintho wa kwanza na wa pili sijui na watatu, Warumi, na Wakolosai, Wakorintho wa kwanza na wa pili sijui gani, vitabu karibu 10, karibu zote New Testament karibu yote yeye ndiye ameiandika, na ni mtu mwenye hawakuwa na Yesu. Akiwa Yesu alikuwa ashaenda miaka kadhaa, alikuwa ameshasoma. Lakini kwa sababu Yesu ameangalia hawa watu wenye nilikuwa nimepewa, nilikuwa nimerogota watu waoga sana, akaamua kutumia mtu sasa mbaya zaidi akuja afanye mission, na mission ikuwe. Na hakika kama kuna mtu alifanya kazi mzuri ya gospel ni Paulo. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuambia. Yaani Mungu mpaka anaweza amua aendee mtu mwenye mnaonaga ni mbaya sana, kwa sababu kuna kitu tu Mungu ameangalia, ameona huyu kulingana na ujasiri. Haka kasichana nikikatoka kwa kilabu kulingana na ujasiri yenye kanakuwa nayo kwa kisabu wanaume, kakienda chachi katasafu kanisa vizuri sana, kwa sababu uoga hakana, kamezoea kufesi watu vizuri. Haka kamutu sasa naweza katumia. Anaweza toa kwa kilabu akuja aweke hapa. Wewe hii kazi yenye unashinda ukifanya na aibu aibu, ukiambiwa sijui ifanye nini unainama inama hivi. Pana kuja mtu anakufesi hivi mpaka wewe ndio unainama sasa. Bwana asifiwe. Yaani anaweza rogota mtu yeyote.
Hiyo ndio kitu nataka kukuambia, bora akuwe na ujasiri. Hiyo ni kumaanisha Mungu anapenda ujasiri sana. Ujasiri wa Paulo ndio ulifanya Yesu akaamua kumchukua hata akiwa mtu mbaya. Kwa sababu aliona wale wazuri mpaka sasa hivi angalia kwa Biblia, waliandika kitabu moja, mbili, wengine hawakuandika. Na walikuwa na Yesu miaka yote. Walikuwa na Yesu miaka yote. Bwana asifiwe. Yesu alikumbuka mpaka pale katika mto. Baridi upepo ikikuja, wanatingizwa, badala wakemee upepo, na ni watu wamekaa na Yesu na wameshaona miujiza ya Yesu. Na Yesu unajua alikuwa mwalimu wao. Na unajua mwalimu akikufunza anatarajianga kwamba utafanya venye anafanyanga na utakuwa umejua. Huwezi kuwa mwanafunzi miaka yako yote. Saizi kama Grace anaweza somesha yule mtoto wao wa baby class yule mdogo, kwa sababu already ile masomo yenye kale katoto kanasoma alishasoma, alishaipitia. Kwa hivyo kusomesha kale katoto ka standard 1 ama standard 2 na yeye ako form 2 itakuwa rahisi sana, kwa sababu tayari ako na knowledge, anajua. Lakini hebu imagine upepo ilikuja na watu waliishi na Yesu. Badala wakemee upepo, walikuwa wanaanza kuchota maji kama watu wa dunia tu, kama tu venye watu wa dunia wanafanya, maji wakirusha nje, maji wakirusha nje, naye maji inaendelea tu kujaa kwa merikebu. Yesu ndiyo aliamuka akakuja akawaambia, imani yenu iko wapi nyinyi watu hawa wenye imani haba? Akatuliza tu pepo na akaiambia tulia upepo. Hivyo tu ndivyo wangefaa wafanye. Hivyo venye Yesu alifanya ndivyo wangefaa wafanye, kwa sababu walikuwa wanafunzi wa. Sasa ninajua umeanza kuona uoga penye iko. Uoga na kutokujiamini. Hawakuwa wanajiamini kwamba wanaweza fanya kama Yesu, na walikuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukue very very careful kukua waoga. Very careful. Kwa sababu yaweza kuwa kauoga kenye utaweka kwa maisha yako kadogo, hako ndiko katasababisha ungefaa kuwe milionea na hautawahi fika umilionea, kwa sababu wewe tayari ushaonyesha saini za uoga. Bwana asifiwe. Umeshaanza kuact, hata mwingine sio kuanza kuona, ameanza kuanza kuact. Kama hauja act action yoyote, kuanzia leo nimekufungua macho na akili. Usikuwe mtu mwoga, hata kama ni jambo gani limekutokelezea kwa maisha yako, hata kama ni jambo gani, ati sasa jambo limefanyika, sasa mimi Pastor Sammy nikose kukuja kanisa, ati kwa sababu pengine bibi hajakuja kanisa. Sasa hiyo inaweza kuwa ni kanjia kenye Mungu alikuwa anataka nitoboe, kwa sababu hakuna siku utawahi fika mahali pazuri, eh? Hakuna siku utawahi fika kwa agano. Tumeona wana wa Israeli, nchi ya agano ilikuwa tu pale mbele, lakini kuna vita. Inamaanisha aje? Kuna vita hapa katikati ndio wafike kwa ile nchi. Inamaanisha ndio ufike kwa baraka yako yoyote, lazima kukuwe na kavita fulani. Lazima kuna jambo utapitia. Wewe ng'ang'ana na hiyo hali mpaka utoboe, kwa sababu usipong'ang'ana uweke uoga, sasa ile destiny yako itabidi ipelekwe mbali sana. Utazungushwa kama wana wa Israeli, upitishiwe mbali, na dakika ya mwisho wengi hawakufika. Palifika mtu mmoja. Na ni kwa sababu hizo signal tu za uoga. Bwana asifiwe. Haufai hati bwana yako sasa hakuji kanisa na alikuwa anakuja, sasa useme na wewe sasa mimi kanisa siendi. Sasa wewe umeharibu, umeshaingisha saini ya uoga, umeonyesha kwamba hauna ujasiri. Haufai kukosa hata nikuwa hata kama Joshua, atukose kukuja kanisa kwa sababu yeye mimi siendi hiyo kanisa tena. Sasa useme mimi sasa sitafanya kazi. Mimi hata nimeambia familia yangu. Wewe hata ukijifanya hutaki kwenda kanisa, mimi kanisa nitakuwa nikienda nimtumikie Mungu juu mimi ndio nimeitwa, sio yeye. Yeye akiitwa ataitwa kivyako. Na unaweza pata kama mtumishi wa Mungu yule nikimwambia, wewe mtumishi wa Mungu kama wewe Mama Jerry, hii maneno ya kukosa kukuja Sunday moja moja wacha. Kwa nini nikwambie? Na yeye siwezi mwambia kwa sababu wewe you are a servant of God. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Unafaa ukuwe committed kwa church. Amen. Na msiwahi judge watu. Kama mimi nimewahi sema, usiwahi judge mtu. Wewe kusema hey pastor, kwa nini sasa amekuja na nani wako hayuko? Mimi ndio nimeitwa. Wewe rudi nyuma utagundua watu wake wa watumishi saa zingine wanapitiaga ama watumishi wanapitiaga mazito sana. Kwa sababu unaweza kuwa unakuja church unaanza pengine mambo ianze na ni ya kufanya confusion tu ingie kwa kanisa. Sio jambo lingine. Sasa hapa ni mimi nisimame na nisimame na kanisa, yeye wakati anakuja akuje tu. Bwana asifiwe. Lakini nisiwache kufanya kazi ya Mungu ati kwa sababu yeye hajakuja. Haifai. Nikishindwa na hiyo inamaanisha nimeshindwa na majaribu. Nimeogopa na nimelemewa. Nianza kusema mimi sasa, ai, mimi wacha sasa nishuke. Hii maneno ya Mungu ya gospel imekuwa ngumu sana. Unakuwa mtu mzuri, unafanyia wa Mungu kazi, lakini huku kuna mtu mwingine anafanya. Sasa Mungu hatawahi elewa hiyo. Bwana asifiwe. Mungu hajuagi hiyo, bora ataona kitu chenye anaonaga ni failure. Ukifail, hiyo ndio anaangalia. Haangalii nini ulikuwa unapitia, kwa sababu hiyo ndio unapitia. Hata akikuondolea hii ya bibi ama ya bwana yako, akikuondolea hiyo, bado itabidi alete jambo lingine. Utasikia scandal imetoka. Utasikia kiskandali kimetoka kwa kanisa kenye kinakuharibia jina, na itabidi bado usimame. Na usiposimama Mungu hataona ati kwamba ati sasa scandal ilikuwa ngumu sana. Mungu ataona kufeli kwako, kwa sababu hiyo scandal unafaa ufight nayo na uendelee kufanya kazi ya Mungu ili Mungu aone kwamba ujasiri wako bado unauonyesha, unaudhihirisha mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu ninaongelea. Mimi najua umenishika. Umenishika vizuri. Hakuna kitu kinafaa Kifanye, ustop kufanya chenye unafaa ufanye kizuri kwa sababu ya challenge ambayo iko. Kwa sababu pengine pale mbele hii challenge ukiivuka, kama wale wangepita pale kwa Wafilisti, Wafilisti peke yake wangepigana tu na Wafilisti peke yake wafike nchi ya Kanaani. Ilikuwa tu hapo. Baada ya kupigana na hawa wajamaa wa Wafilisti, nchi ya nini ilikuwa hapo. Hiyo ina maana baraka yako ndio ipate, uongoje challenge. Usiongojee tu hiyo nywee. Na sasa unapata msichana amepata mtoto. Mungu kumbe ameamua, umewachanishwa sasa huyu mtoto ndiye atakuwa baraka yako. Wewe na yeye na ujinga yako unafanya venye nilikwambia. Bwana asifiwe. Hiyo tayari umeshafanya action ya uoga. Naye Mungu kumbe alikuwa anataka kwa ujasiri wako akubariki kulea hako katoto. Na sasa unapataka, nataka wewe angalia hata watoto wengi wanakuwa wamefaulu. Wengi wao wanakuwa ma single lady nini? Hao watoto ndio wanapataka wamekuwa ma president, watu wa nguvu, mamilionea, bilionea wale wakubwa sana duniani. Wengi wao watu wanapataka ni watu wawili ambao pengine waliwachana, walifanya divorce, ama pengine ni mtoto. Yaani unapata tu ni single mother. Umepata ni mtoto. Yaani hiyo Mungu anaonyeshaga kwamba wakati umesimama vizuri na huyo mtoto, Mungu yeye mwenyewe akiwa mbinguni alikuwa pamoja na huyo mtoto. Na huyo mtoto Mungu anaweza sababisha baraka kwa huyo mtoto kwa sababu kitendo chenye umetendewa. Sasa anaona hii kustruggle kwenye umestruggle ukakalea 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 kwa shida. Hiyo ndio itafanya akubariki na atabariki huyo mtoto. Ndio huyo mtoto akuwe ndio ushuhuda wako kwamba niliwachwa, niliwachanishwa bila msaada, lakini Mungu amekuwa msaada wangu. Sasa watu wote watasoma na wewe. Kumbe kama sasa mtu anajiulizaga, sasa kama angeua aka katoto kakuwa kadogo aseme hawezi kalea kama wengine. Sasa hii angewahi ona mbunge kama huyu kwa nyumba yake, angewahi ona milionea kwa nyumba yake, wangewahi shuhudia kitu kama hii ambayo kimetendeka kwa mtoto mwenye alipata bila msaada wowote. Hiyo ndio kitu ambayo nakuambia. Nataka ushike vizuri sana. Nimeongea kuhusu symptoms za uoga. Ujichunge kwa sababu inaweza kuwa penye ungepigana tu kwa vita kadogo uvuke, baraka yako pengine haikuwa mbali, iko tu hapo karibu. Iko tu hapo karibu. Bwana asifiwe. Usipoweka uoga. Lakini ukiweka uoga mnapoteana na hiyo baraka. Bwana asifiwe. Nataka uinuke juu na umpigie Yesu makofi mazuri. Kama umebarikiwa, pigia Yesu makofi mazuri. Amen. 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 God bless you. Mungu awabariki sana. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Hiyo ndio Mungu alitaka ujue, na nitaendelea kukuongelesha, kukunenea hadi ufike kwa baraka yako, kwa sababu nisipokupea mahubiri kama hiyo, utapata pengine ungepata baraka, lakini wewe mwenyewe umejiondolea. Umeifanya iondoke, na ilikuwa tu karibu tu, ungefight tu vita kidogo. Wanakuuliza unajifanyaga umeokoka sana hapa hivi. Ati wewe sasa, ati sasa wewe sasa ni praise and worship. Wewe sasa ati ni muombezi na venye tunajuaga venye unapenda wanaume sijui nini nini. Hiyo isifanye ukose kuja kufanya kazi ya Mungu. Wewe ni nini venye tunaona ati na venye unakaa malaya hapa hivi alafu natuambia ati wewe ndio kiongozi. Hiyo isifanye ukose kumtumikia Mungu, kwa sababu pengine hiyo ndio vita yenye unatakana tu ushinde hiyo peke yake. Ukishashinda hiyo, Mungu akupeleke kiwango kingine. Bwana asifiwe. Hiyo maneno tu yenye umeambiwa mbaya mbaya hiyo. Hiyo tu ati unajua kuna mtu anaambia tu hiyo jambo ati aka kamalaya kanasema sasa ati akoni kana worship huko huko. Sasa uanze kusema kai woi nimeitwa malaya, nirudi niende nisimame kwa madhabahu, siwezi enda tena. Haki ya Mungu acha ikae. Kama hivyo ndivyo watu wananionaga, wacha ikae. Kama ni wanaume tunaitagwo ciũmbani. Kĩũmbani ati kĩũmbani gĩkĩ nĩ ati rĩu kĩũmbani gĩkĩ nĩ ũkoragwo rũkundungata. Kĩũmbani gĩkĩ. Sasa useme oye, nimeitwa kĩũmbani. Kĩũmbani ni kimutu kenye kinaumba tu mtu twingi. Unajua? Na unajua Mungu alituumba tuubane. Amen. Sisi wanaume ndio tunaubaga. Kwa sababu Mungu aliwacha tufanye nini? Sasa mimi nasikia naona hata ukiitwa kĩũmbani unafaa useme ni sawa. Ndĩ kĩũmbani tondũ Ngai akĩonire ndarĩtindaga ndore gĩkĩona mbe kĩũmbani, kĩũmbe thĩ ihũre. Ni sawa. Lakini sasa ukianza ati sasa tumeitwa kĩũmbani, sasa hutafanya kazi ya Mungu. Sasa utaanza kusema hii kazi ya Mungu ni mzito sana. Mimi siwezi fanya kazi ya Mungu nikiwa ninatusiwa matusi kama hiyo. Siwezi fanya kazi ya Mungu kama ninanenewa maneno mabaya kama hii. Hii ni picha gani? Hii wacha ikae, wacha nikuwe sasa mtu wa dunia ndio wajue kweli ninaweza haribika. Umefail in the mission. Umefail. Bwana asifiwe. Paulo akasema kwamba piganeni vita za haki na muweke ngao ya vita. Yaani Paulo alikuwa ameshajua hii safari sio mzito, sio rahisi. Itabidi uvae ngao. Ngao ni kwamba ukuwe ni mjasiri. Unaambiwa maneno mabaya kuhusu maisha yako na wewe ni mtu umeokoka, lakini ile maneno unaibeba kiurahisi na unaendelea na kazi ya Mungu. Mrs. Joshua, mtu hata kuongelesha kwambia neno gani sijui nini, familia yako nini, hiyo isifanye kwanza kufanya kazi ya Mungu. Mwambie ni sawa, lakini mimi bado nazidi kumtumikia Mungu aliye mbinguni.
Amen. Brother Joshua, mtu akwambia nini sijui nini nini. Wewe unatuambia sasa umeokoka wewe na venye tunakujua wewe, wewe venye tunakujua. Mwambie ni sawa tu, lakini wewe bado unazidi kusema mimi Mungu sitakuacha kwa sababu ya kuambiwa maneno ati sasa maneno ya kunikashifu ndio nikufe moyo wa kukupenda. Nitazidi kukupenda. Usiwahi kosa kupenda Mungu wako ama kumtumikia ati kwa sababu kuna watu wanakuambia maneno ya kukufanya uone ni kama haufai kwa hilo jambo lenye unafanya. Kwa sababu hiyo anataka ufeli in the mission. Sasa wacha ikuwe hiyo ndio vita, pengine yenye Mungu alikuwa ameongojea aone kama utatoboa hiyo. Ukitoboa hiyo ufaulu. Bwana asifiwe. God bless you all. Mbarikiwe wote, Mungu awainue. Kama umebarikiwa, pigia Yesu makofi kwa makofi. Praise and worship. Njooni mbele.